Vipi fundi?
Safi kabisa.
Ah, nilikuwa naomba unizungushie uzi.
Eh. Ah, nakuzungushia uzi.
Eh, sijui bei gani.
Ah, kwa jinsi ulivyokuwa mrembo hivyo, nitakufanyia hela ndogo tu 1000 tu.
Ah, kaka. Mbona pesa nyingi hivyo?
Ah, sasa dada, kiatu umenunua shilingi ngapi hiki mpaka ushinde 1000 kwa ajili ya kuzungushia uzi? Yaani nitakupigia nje ndani nje ndani nje ndani, wewe mwenyewe utafurahi, wala haina shida. Eh.
Ah, sawa.
Ah, karibu, unaweza ukakaa hapo. Subiria sasa hivi unapata kiatu chako. Dakika 0 unapata kazi yako.
Halo? Aha, ushafika hapo? Nisubiri nakuja sasa hivi.
Hapo kashatumiwa na kutolea hapo. Kabwaga tu mkoba. Angalia kiatu chenye kavaa. Yaani mpaka tayari kinaisha ndo nakumbuka kuzungusha uzi, angalia. Ah, wewe ubaili. Lakini kutunza na makabati hao kawaida. Kabati nini yeye mwenyewe hana. Mke wangu, usifanye hivyo, hiyo pochi ni ya mteja.
Ni ya mteja. Pochi ya mwanamke wako unaitetea kwamba ya mteja. Unafikiri mimi sijui?
Ni kawaida tu watu wanasahau vitu katika ofisi yangu. Mbona kawaida tu?
Eh, wateja wanaacha. Ndio naenda kuitia moto. Unanifanya mimi sina akili, unafanya mimi mtoto mdogo. Eh?
Mke wangu. Pochi ya mteja hiyo. Mke wangu inawaka ujue. Mali ya watu hiyo sio yangu, hiyo ni mali ya mteja tu amesahau ofisini kwangu. Mbona hivyo?
Hilo neno nalirudia sana, ya mteja ndio inaungua sasa, shaiwasha moto.
Ina maana hujawahi kwenda kwa fundi mke wangu? Angalia sasa inafungua. Alafu akija mwenyewe akidai.
Akidai utamlipa, ndio ishaichoma moto. Yaani umefanya mambo yako huko, uchafu wako umefanya huko, umeona haitoshi, umekuja kuletea mpaka ndani kwangu, ndio ishati ya moto sasa. Alafu mtajuana wenyewe huko huko.
Ndio unaenda kwa wewe mwanamke wako. Sawa. Ila utambue kwamba mimi ndo mkeo. Na ukamwambia mwanamke wako kwamba mke wangu leo kapaniki sana kwa hiki kitendo tulichokifanya. Na najua michezo yenu yote.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama tuzatoka jana.
Ah, nzuri tu.
Ufikiri sikukumbuki na kukumbuka.
Yaani we acha tu. Yaani jana nilikuwa niko na haraka na haraka nikajikuta kiatu nimesahau, hadi pochi yenyewe nimesahau kuchukua.
Ah, kiatu kipo hapa. Ila pochi kwa bahati nzuri au mbaya nilienda nayo nyumbani kwa sababu mazingira hawezi kulaza kitu. Ingawa tunaona zio wamesawa, umeona wameacha hivi lakini baadaye wanafuata. Ila wewe hujaja, kwa hiyo nimeenda nacho nyumbani kile kipochi na nimekisahau leo kuja nacho. Lakini kiatu kipo, sio nikupe.
Sawa.
Kiatu mimi nashangaa dada tu yuko wapi? Wewe usijali, nikileta pochi yako ndo utanipa hela kabisa.
Asante sana. Hata hivyo una moyo.
Kweli eh?
Una moyo wa ukarimu sana. Asante.
Ah, karibu, karibu tena.
Aya, asubuhi njema.
Mbona imebadilika? Mbona haifunguki? Halo. Kuna jambo limenishangaza hapa. Unajua leo asubuhi niligombana sana na mume wangu kwa sababu kuna pochi aliileta, pochi ya mwanamke. Mimi nikaona sielewi, hasira hasira zangu nikaichukua ile pochi nikaitia moto. Lakini cha kushangaza mimi natoka nje hapa nikaoshe vyombo, cha kushangaza na shangaa naikuta pochi haijaungua, alafu imebadilika kabisa, imekuwa nyingine kabisa. Na nilipoitikisa hivi inaonekana kuna kitu ndani. Alafu nimejaribu kuifungua, yani imegoma kabisa, haifunguki, lakini ndani kunaonesha kuna kitu. Ndiyo. Okay, basi sawa, nitamkabidhi Chapombe atakuletea hapo uione. Haya.
Maguru, nakukabidhi mkufu huu.
Ni kama tunu kwako. Tafadhali usije ukasubutu kuuvua hata siku moja, na maelekezo yoyote utapokea kutoka kwangu.
Maguru. Yule ni nani?
Wewe dada, sijui kaenda wapi. Vipi, unamfahamu?
Hapana. Mbona mkufu wangu?
Hapana, uso wa kwako ni wa kwangu.
Maguru, huo mkufu ni wa kwangu, na ndio maana nakwambia wa kwangu na ufahamu.
Hapana, mkufu ni wa kwangu, kanipatia yule dada.
Maguru, mali yangu unaifahamu. Naomba univulie.
Hapana, sikupi, ni wa kwangu.
Mkufu ni wangu Maguru.
Mkufu ni wa
Naomba univulie.
Afu usiokijua sasa, mimi nimeshuhudia kila kitu kwa macho yangu.
Wewe naye mbea, upitwi na jambo.
So mbea, mimi si PhD master of alcohol. Sema we noma. Noma.
Bwana, yote tuachane na yote tisafuni. Mimi nimekuita hapa, kuna jambo limenishangaza kidogo. Ile pochi nimeichoma pale, lakini cha kushangaza haijaungua, imebadilika, imekuwa pochi nyingine kabisa tofauti na ile niliyochoma.
Ah, we. How inawezekanaje hapo? Sema wewe unazingua. Majivu mimi nayaona kabisa afu unasema
Ndiyo, unaona majivu, lakini pochi haijaungua, alafu imebadilika, imekuwa pochi nyingine kabisa tofauti na ile niliyochoma pale. Iya.
sasa wewe. Au
Yaani unavyoshangaa wewe na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo. Na alafu unajua ukiitikisa hivi, nilipojaribu kuitikisa hivi ndani kunaonekana kuna kitu, lakini haifunguki kabisa. Yaani imegoma, nimejitahidi kufungua lakini haifunguki.
we inawezekanaje?
Yaani unavyojiuliza maswali na mimi ndo najiuliza hivyo hivyo.
Nimejua kitu, nimesanuka. Wewe tatizo hautumii knowledge of brain, okay?
Kwa nafikiri si kuna knowledge si nini bwana, mimi sijasoma.
Halo.
Habari yako fundi?
Salama tu, habari?
Samahani, leo sitaweza kufika, nimepatwa na dharura. Nilikuwa naomba unitunzie hiyo pochi, nitakuja kuifuata kesho asubuhi.
Ah, wewe ndio dada wa pochi? Umepata wapi namba yangu?
Walinipatia marafiki zako, si unajua ni mtu maarufu sana.
Basi haina shida. Haina shida, utanikuta.
Haya, sawa, asante.